Tunatembea kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Leo natamani ya kwamba mwezi huu ambao tunauingia ndani, ninatamani Bwana aseme pamoja nasi. Na leo tunazungumzia jambo ambalo wanadamu wengi ama Wakristo wengi hawajawahi elewa jinsi wanapaswa kulitumia. Kuna hali fulani ambayo kwetu kila wakati tunaichukua kama ni huzuni, ama wakati mwingine tunachukua ni kana kwamba tumepotea njia, ama wakati mwingine tunachukua ni kana kwamba tumekosa. Lakini leo natamani nikufundishe ama tujifunze neno moja ambalo linaitwa ukimya, silence. I want us to learn about silence. Wengi wetu hatujaelewa how silence plays a big role in our lives. So unapoandika silence, chini yake andika ya kwamba a dangerous weapon to fight the enemy. Ni silaha hatari ya kumpiga adui. Silence is a dangerous weapon to fight the enemy. Is a very dangerous weapon. Hilo ndilo jambo ninatamani uelewe ya kwamba ukimya wako ni silaha hatari ya kumpiga adui yako. Ukimya. Ninaanza na kusema ya kwamba silence is often misunderstood as weakness. Wengi wanachukulia kwamba ukimya wa mtu ndio udhaifu wake. Mtu akikuona umekimya, hauongei, haubishani, haujitetei, hausemi jambo lolote anapokukosea ama anapokupangia ama anapokufanyia mabaya, yeye huchukua ya kwamba ni udhaifu wako. Lakini ninatamani leo tuelewe, silence is not a weakness. Ukimya sio udhaifu. Many people think that if you are silent, you are defeated. That is what I want you to understand. Your friends may think that you are silent. It means they have defeated you. Adui yako anapoona umenyamaza, anadhani amekuweza, amekulemea. Na ndio sababu leo natamani ujue siri ya ukimya, nguvu za ukimya. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna mtu anaweza kukuongelesha tu, akuongeleshe matope, afanye vile anataka. Wakati unanyamaza na kumwangalia, unapata wengi wanajipiga kifua, anasema nimemtusi hadi ameshindwa kitu cha kuniambia. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mtu anaweza sema amekuongelesha mambo makali hadi umeshindwa cha kusema. And I want to open your spiritual understanding. To be silent does not mean you are being defeated. Silence is the greatest weapon to defeat your enemy. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua mtu anaweza kuja aongee matope sana mbele yako. Wakati utanyamaza akiongea, anajua kwamba huyu hakuna kitu, nishamlemea. Sijui kama wangapi washaifikako. Na unajua kuna wengine wanasemanga ya kwamba hapana, mimi sio mjinga ninyamaze. Let me change your mind today. Your silence is a weapon. Not every quarrel you will stand up and reply. Not every answer you will rise up and reply. Some answers you need to keep quiet. And I understand this is the greatest weapon Jesus used. When on trials, it was a perfect answer. Wakati angeulizwa maswali, yeye angewaangalia na ananyamaza.
Jina la Bwana litukuzwe. Na wakienda sana nawaambia ni nyinyi mmesema. So from today, your silence, don't take it as a weakness. Take it now as a weapon. I say take your silence as a weapon. When you see things are not working, somebody is talking evil, use your silence. Don't answer back. Jina la Bwana litukuzwe. But in the kingdom, when human being sees you, I said many will think that they have defeated you when you keep quiet. Ndio unaweza enda mahali mtu akwambie vitu zingine mpaka unasikia zinakuudhi, zinakusumbua akili. Ukitaka kuweza mtu kama huyu na kusaidia leo, usikuwe unamjibu. Mpatie macho na umuondokee. Sijui kama nasaidia mtu siku ya leo. Unajua kuna mtu akiongeleshwa matope anasema mimi sio mjinga ni nyamaze. The Bible says you will know a stupid person when he opens the mouth. Utamjua mjinga anapofungua kinywa, na hata kama ni mjinga na amefunga kinywa ni mwerevu. That is Proverbs. Kwa hivyo sio kila kitu utaanza kujitetea. Hakuna silaha ambayo humsumbua adui, humsumbua anayekuhangaisha maisha kama kimya. Hakuna silaha shetani hapendi kama kimya. Shetani anachukia mtu aliye wa ukimya. Anachukia. Yeye hutaka, adui hutaka wakati anaongea jambo ukamjibu haraka. But today we are changing another direction. We are not going to answer some questions. We are not going to answer some nonsense. Utanyamaza na kuangalia. I'm giving you a weapon today. Hauna nafasi ya kusema ishindwe, no. Today ni kufunga kinywa na kumwangalia aropoke ila anataka. And the best thing to annoy your enemy, you can smile. And then you go away. Mtu anaongea matope mbele yako, anakuongelesha vitu haviko. The best way to hit your enemy, just listen, keep quiet and give him a small smile. Go your way. Utakuwa umemhangaisha maisha yake yote. Hakuna kitu kitamu kwa adui yako akikuchokora ukimjibu. Adui hufurahia sana wakati anakuchokora na wewe ni mwepesi wa kurusha maneno. Ninaomba leo mtu atakuwa ukiwa kimya. Kuna mambo utayaangalia, utayanyamazia na unaondoka unaenda zako. And if you want to torture your enemy, I'm giving you today a secret. We ni mjinga, we takataka, ujielewi. Unachukua time, una pause. Unajua kupause? Unatulia. We ni mjinga, ujielewi. Sijui ni nani, sijui ulizaliwa wapi. Ukitaka kuchomoa weapon kwa storm, unamwangalia. Usitupe macho kando, mwangalie direct. Kisha mwangalia, anaongea mpaka anashindwa, eh? Akinyamaza anangoja unamjibu na unamsmailia. Hey. You will see how they'll be mad. Ni kwa sababu watakasirika, ni kwa sababu hawajapata nafasi ya kukuvamia. Sijui kama tunaongea kitu leo. Ukimya ni silaha ya kumweza adui yako. Ukimya. But in the kingdom of God, silence is not weakness, it is a weapon. In the kingdom now, your silence is not a weakness, is a weapon. To the world, you are silent, they see it is a weakness. But to the God's kingdom, it is a powerful weapon. Ni silaha. Kwa ufalme wa Mungu, ukimya ni silaha. Jina la Bwana litukuzwe.
Na ufalme wa giza mambo yake ni opposite. Kuna mtu anasema, hey, amenichezea sana, nataka nimkomeshe. Kwa hivyo kumkomesha, utakuwa unaongeza mafuta, utakuwa unamuongeza pressure ya kuongea. Lakini kuna vitu vingine, I don't think when somebody tells you you are a dog, you have time to answer back. You need to fight that person with silence. Yeah? Sijui kama naongea kitu. Unajua hata kwa ofisi yako kuna vitu vingine hautabishana na watu, maanake hauelewi walikujaje huko. Fight that battle in silence. And you want to destroy much, try to give your enemy a smile. Anaweza jinyonga. Unajua at times mtu asiongee matope kwako sana, alafu unachukua mkono unasema, "Guy, ni mimi tu venye nimekaa." Wacha safu yake yote. Akishamaliza, kama uko na smile nzuri, mrushie. Kimya na smile. Atatoka pale hata anaweza jirusha juu ya stairs. Manake hajapata mahali pa kuingia. Jina la Bwana litukuzwe. Ninaomba from today, may you have this silence. When the enemies are rising, keep quiet. The other thing is that there are battles where shouting will not help you. Elewa kitu kimoja, kuna vita vingine ukipaza sauti ama upige kelele hautasaidika. Some battles you don't need to shout. You will win some battles by silence. Kuna vita hautashinda kwa kuongea sauti ya juu, hautashinda kwa kuropoka, hautashinda kwa majibizano, utashinda kwa ukimya. So we have battles you need to fight as you use silence as a weapon. Kuna vita zingine ni silence. Sijui kama najaribu kufundisha mtu. Unajua kuna mtu mmoja aliiga tabia ya kwao ya kwamba sisi ukiambiwa kitu hakuna kunyamaza, muonyeshe hata wewe unajua kuongea. You'll never win that battle. Do you know? You'll never win. Let me tell you. And that's why some of us, some men in their families, they win battle by silence, and a woman will think you have overpowered your man. You are not brave. Na kuangalia. Unasikia na? Anasongeza hivyo. Alafu anapost, anaweza post vizuri. Kwa sababu hujielewi ni silaha gani anatumia. Naongea tu. Unaniangalia kama picha. Sasa unaona akianza kusema unaangalia kama picha. Jua ya kwamba sasa ameshindwa chenye ataongezea. Sasa anataka uongee ndio aanzie hapo. I'm giving you skills to fight women who anaongea kama parapanda. Yaani kuli, yaani kuli. Najua tu. You will just see a U-turn kwa jikoni. Utasikia sufuria mpangalia. Kwa nini? Ame miss them. Men, I'm helping you. I'm helping us. Don't answer some quarrels in the house.
Wababa tuko huko. Wewe ushaona na baba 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 umenyamaza, baba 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 umenyamaza, baba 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 umenyamaza, lakini alafu baadaye anasema naongea, unaniangalia kama mimi ni bubu, siongee, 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 wakati unasema, alafu anakwambia haya, nimeona unanijibu, nimeona unanijibu. Yani umempatia a mile ya point nyingine ya kukushambulia. Because whatever you will answer back, it will be used against you. So you want to play safe game. Men in the house say amen. Play yourself. Uko na so mbili. Umepeana. Unafikiri so mbili zitatosha? Unafikiri zitafanya? Don't answer back. Keep quiet. Ni kama naongelesha watu. Ni kama wana masikio. Sasa inaanza kutafuta surface. Unajua alikuwa ni wewe, lakini unaanza kusikia ni kama watu hawanisikii. So wameongezwa. Ni kama watu hawanisikii. Yaani wanaongezwa. Ni kwa sababu avenue imefunga. So alternative either ni mtoto, ni watu. Yeah? Silence is a strong. Unajua hata kazini, even your boss anaweza kuambia, you know, you are useless. There is nothing you are doing. I'll fire you. When you want to use that weapon to fight your boss, don't answer your boss back. And you want to finish your boss, hata kama alikuwa kufute, you want to finish. Wacha ongee, don't run away. Na usiangalie kando, angalia yeye. Akishamaliza, ukitaka kuignite uue aanguke, hata kesho ukuje kazi, maliza, mwambie thank you boss. Anaendanga anakaa. Sasa what type of a worker is this? Hata kama alikuwa akufae kazi, hawezi. Why? You have a weapon of silence. Why are you late? Boss, uelewe. Uelewe kulikuwa na jam. Hata wewe hujui. Unajua una So umejua umechelewa. Si wacha gombane. Mwambie I'm sorry. Nitakukata mshahara. Unamwangalia. Do you not deduct your salary? Unamwangalia. Akishangaa, do you understand? Yes. Thank you boss. Kitambo aenda akate mshahara. Utakuwa umemtesa mahali anakaa. Wewe hujai tesa boss, ambia jirani jifunze kutesa boss. Wewe hujui, jifunze kutesa boss asikie. Wacha kujibishana na boss. Wanasemanga boss is always right. Wacha kujibishana. The only thing boss will want to hear, yes, thank you. Sorry. I'm sorry. But because you lack a wish, you lack the weapon. Mbona umechelewa? Jana ulichelewa, nitakufuta boss. Nimechoka na kelele zako. You lack a weapon, you will lose. You will lose. Wakati unamwambia watu ni wengi, umempatia opportunity kama alikuwa akufute. Sasa nakufuta haraka. Lakini ukinyamaza na ufunge mdomo na umwambie I'm sorry. Go back to work. Thank you boss. Lakini juu hii imetengenezwa, utauza kazi, utapoteza. There are battles where shouting cannot help. Si ni kweli? Shout tu. We sauti ni nzuri kama tarumbeta. Utashinda hizo vita. Utaona venye vumbi itatolewa kwa uso. There are situations where arguing will not deliver you. Mabishano. Kuna hali zingine kubishana haitakusaidia. Mabishano. Na hakuna kitu kibaya kama kubishana. Kuinua sauti, kubishana, hauwezi ponea.
There are reasons where explanation will not save you. Kuna mahali ambapo kujieleza sana haitakusaidia, bali ukijieleza sana utakuwa unajimaliza. We have some situations you don't need to explain yourself. Utafikiria unajitetea, kumbe unafanya nini? Unajimaliza. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu even in our courts, ukishtakiwa waongee, unaambiwanga una uhuru kukaa kimya, waamue wenyewe. They know. Because pia unaweza peleka kimbelembele kwa koti. Jina la Bwana litukuzwe. God calls you to be silent. I say God is calling you to be silent, not to shout when battles are coming, not to argue when things are not working, not to seek for sympathy when things are not working. Keep silent. Let us see Exodus chapter number 14 and verse number 14. Exodus chapter number 14 and verse number 14. Exodus 14:14.
Kutoka 14:14 nasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Bwana abariki andiko.
The Lord himself will fight for you. You need just, yangu inasema, you shall hold your peace. You'll hold
Your peace.
Unaweza ku hold the peace. Unajua Vingereza viko. Hold the peace ni kumaanisha kukimya. Kufanya nini? Sasa ingia darasa, mwambie jirani, every time learn to hold your peace. Ambia jirani, leo mimi ni mwalimu wako. Mwambie hatari ikifika, learn to hold your peace. Mwambie mkigombana, learn to hold your peace. Unajua Mungu alijua kuna watu midomo kunyamaza. Na ndio akaambia Musa, ambia hawa watu tatizo ninajua wako nalo, waambie. And ndio Bwana akasema, the Lord said, the Lord himself will fight for you. You won't have to lift a finger in your defense. Unahitaji kunyamaza, hold your peace. Kuna vita hautapigana kwa kujibu. Kuna vita hautapigana, hautashinda kwa kubishana. Kuna vita ambavyo Mungu akitaka kupigana hata kuruhusu wewe uongee. You want to win some battles. When God wants to fight your battle, you need to be quiet. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu akaambia Musa waambie. Ukiangalia 13 unaona venye Musa anawaambia, and Moses said unto the people, fear not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. For the Egyptians whom ye see today, you shall not see them anymore. This was a war. Wana wa Israeli walikuwa kwa vita. Walikuwa wametolewa Misri wanaenda, lakini Farao alikataa kuwaachilia. Alipoachilia akasema, ninarudi tena kuwachukua mateka. Jina la Bwana litukuzwe.
Akasema narudi kuwachukua mateka, na akaanza kuwafata. Walipofatwa na Farao na jeshi lake, kitu cha kwanza tuelewe, wana wa Israeli hawana silaha, wana wa Israeli hawana farasi, wana wa Israeli hawana majeshi. Wana wa Israeli wako tu na Musa na fimbo peke yake. Jina la Bwana litukuzwe. Farao ana jeshi ambalo lilichukua wana wa Israeli mateka, na sasa wanaondoka, na Musa anawaongoza, na Waisraeli wanamfuata Musa, na nyuma ya Waisraeli kuna jeshi. Wewe mtu anakufuata na bunduki, anakufuata na silaha, anakufuata na farasi, na wewe una mikono miwili na mizigo. Si lazima utaanza kuwika. Jina la Bwana litukuzwe. Utaanza kufanya nini? Utawika. Na ukiangalia kile kilichokuwa kinaendelea, ndio uelewe mbona Mungu akaambia Waisraeli wanyamaze. Zile anasema wasiinue hata kidole, wanyamaze na wakuwe kimya. Ukiangalia mstari wa kwanza 14 verse number 1. And the Lord, kuna kitu Mungu akasema hapo. Bernard, hauko. Then the Lord said to Moses,
Ndipo Bwana akamwambia Mose, waambieni Waisraeli wageuke nyuma na wapige kambi karibu na Pi-Hahiroth.
Pi-Hahiroth.
Yes.
Wageuke na wapige nini? Kambi. Walipotoka Misri, Wamisri wakawafata. Na Mungu akaambia Musa, waambie sasa kuliko waende wapige nini? Kambi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mstari wa 3.
Kati ya Migdoli na bahari watapiga kambi kando ya bahari mkabala wa Baal-Sefoni.
Baal-Zephon. Ehe.
Farao atafikiri kwamba hao Waisraeli watatangatanga katika nchi kwa kuchanganyikiwa. Na amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia wakati wa Misri waliwafuata, Mungu akamwambia Musa, waambie wapige kambi. Na kule nyuma kuna kitu Mungu anafanya. Akaambia Musa, waambie wapige kambi, kwa sababu wa Misri watafikiria ni watu waliochanganyikiwa. Yeah. Ushaiona adui yako anakuzoza na maneno, anakuzoza na maneno. Wewe unafanya tu vitu zako hapa. Anaonanga huyu upstairs. Mpaka wanakuuliza, huwezi ongea kitu yani. Yaani mtu anaongea hivi vyote, huwezi mjibu. Yaani mtu anakutukana vyote, huwezi mjibu. Onyesha mtu ya kwamba hata wewe nyie mwambiange wengine hivyo. Yeah? Mpaka anakushika mkono anakuambia mtu ataongeanga aje na wewe unanyamaza hapa. Haujaipata rafiki anakutia moyo kujibu mtu vibaya? Yeah? Haujawahi kuwa na rafiki anakutia moyo ukamtukane mtu? Yeah? Haujawahi kuwa na rafiki anayekuambia huyu mweke moja atakukoma? Bwana Yesu asifiwe. The Bible tells for the Pharaoh waweke hapo kando, let them camp there, for Pharaoh will say of the children of Israel, they are confused. Ni watu waliofanya nini? Walichanganyikiwa jangwani. Si ndivyo Bernard?
Nasema nalo jangwa limewafungia.
Nayo jangwa,
Limewafungia.
nani amefanya Wamisri waanze kufikiria? Jana amwambia nyinyi pigeni kambi, na kuna kile Wamisri Watafikiria kuwahusu. Ndio mnaenda, watasema nyinyi mshafungiwa, hakuna mahali pa kuenda. Aha.
Nami nitaufanya moyo wa Farao mgumu,
Aha. Nami nitafanya moyo wa Farao uwe na nini? Uwe mgumu. Let me tell you, when God wants to fight your battle, he will always tell you to keep silent and look for a way to start fighting your enemy. Unanielewa vizuri? Yeye ndiye anawaleta, tena yeye anawafanya mioyo inakuwa ngumu, tena anawapa akili waone hawa Waisraeli wamechanganyikiwa. Kuna vita ukitaka Mungu akitaka, ukinyamaza umemruhusu Mungu aanze kupigana vita hizo vita. Aha.
naye atawafuatilia.
Tena anafanya nini? Kitu ya kwanza amefanya mioyo ikue ngumu. Ya pili ako na wao unyo kwa unyo.
Lakini
Ngoja, ngoja kidogo. Sasa tulia hapo. Simama tu hivyo usikae. Sasa hebu angalia, uliza jirani yako. Wewe wakati wanakurushia maneno mingi mingi, unatakanga ujitetee na nini wewe? Hebu muangalie. Na hata kama umekaa karibu na mwenye anapepeta ulimi kama sijui nini, muulize wewe wakati unapepeta. Ulia kuna mtu anapepeta ulimi na Mungu akajua Waisraeli ni wazuri kwa kupepeta ulimi. Hakuna watu wabaya wana midomo kama chiriku kama Wakristo. Midomo ya Wakristo inakaa chiriku, hainyamazi. Naambia jirani yangu. Unaongea mmoja, yeye amefika 20. Na ndio sababu Mungu alipotaka kupigana warning alisema midomo. Ambia jirani unasaidiwa leo. Mwambie unajua tatizo lako ni mdomo, ndio sababu Mungu hawezi kukupigania. Shida yako ni mdomo, mememe mingi. Mdomo. Mungu hawezi pigania mtu wa mdomo. Mungu hawezi pigania mtu ambaye ana shout kila mara. Akikosewa ni sauti anainua. Hiyo nyumba utainua sauti usiku yote. Watu hawalali. Watu hawalali hiyo nyumba. Asubuhi unaamuka nayo ni kama kiporo ya asubuhi. Kuna mtu yeye anavatisha. Unajua kuna mama tu hawezi kosa kuvatisha yani bibi ya kijana mdomo. Kuna tu mama hata hapa nahubiri hivi tu, wewe unanidanganya saa hii. Ngoja bibi ya kijana yako mkae na yeye, uvile utamlipulia maneno. Mnafikiri nyinyi nawahubiria wote mko sawa? Ambia jirani tatizo, Mungu hawezi kukupigania ukiwa na hii mingi. Geukia jirani, ukiona asemi jua yeye ndio ako na tatizo. Mwambie jirani, Mungu hawezi kukupigania ukiwa na hii mingi. Ndio sababu kabla aanze vita alisema midomo ifungwe. Hey. Hebu endelea uone. Ona venye Mungu anafanya kazi.
Lakini nitajipatia utukufu kwa ajili yangu mwenyewe kupitia Farao na jeshi lake lote.
Aha. Aha. Aha.
Nao Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Aha.
Kwa hiyo Waisraeli wakafanya hivyo.
Walifanya hivyo, wakapiga kambi. Ah.
Mfalme wa Misri alipoambiwa kuwa Waisraeli wamekimbia, Farao na maafisa wake wakabadili nia zao kuhusu Waisraeli.
Hey. Aha. Aha.
Wakasema, tumefanya nini? Tumewaachia Waisraeli waende zao na tumeukosa utumishi wao.
Hey.
Kwa hiyo akaandaliwa gari lake la vita,
Gari la nini? Gari la vita linafata wenye hawana gari la vita. Aha.
Naye akaenda pamoja na jeshi lake,
Akabeba jeshi, anafata watu hawana majeshi, lakini yeye amebeba jeshi. Aha.
akachukua magari bora 600.
Gari ngapi? Zani gari farasi ngapi? 600. Zinafata watu hawana hata punda. Sijui ni punda ama nini. Watu wanakanyaga chini na nginyira. Unajua nginyira? Unajua nyinyi mnakaanga hapa mjui nginyira akala. Nyinyi mnaishingi dunia gani kwani? Hamjaivaa akala. Soma.
Nasema akachukua magari bora 600 pamoja na magari mengine yote ya Misri pamoja na maafisa wa magari hayo yote.
600. Maafisa magari yote ya Misri. Aha.
Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao,
Bwana akasababisha moyo uwe nini?
mgumu, mfalme wa Misri. Kwa hiyo akawafuatia Waisraeli waliokuwa wakiondoka Misri kwa ujasiri.
Ehe. Aha.
Nao wa Misri, yani farasi wote wa Farao na magari ya vita, wakapanda farasi na vikosi vya askari, wakafuatia Waisraeli,
Aha. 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 Aha.
wakakuta karibu na
Sio hiyo. Soma.
wakawakuta karibu na Pi-Hahirothi.
Uko sawa baba?
Yes.
Uko sawa, uko sawa.
Mkabala wa Baal-Sefoni, walipokuwa wamepiga kambi kando ya bahari.
Yes. Aha.
Farao alipokaribia, Waisraeli wakainua macho yao, wakaona Wamisri wakija nyuma yao,
Aha. Aha. Wakaona Wamisri wanakuja, majeshi yanakuja, magari yanakuja. Walipoona Wamisri
wakashikwa na hofu,
walishikwa na nini? Na hofu. Aha.
wakamlilia Bwana.
Walianza kulia.
Wakamwambia Mose, je, ni kwamba hayakuwako makaburi huko Misri?
Sikia, ambia jirani shida ya watu wa mdomo. Wewe ongelesha jirani, mwambie jirani yangu, unajua tatizo la mtu wa mdomo mwenye nyamazangi. Yaani Mungu anawaokoa, Mungu anazungumza na Musa, lakini Waisraeli wameanza kuambia Musa nini? Yaani huko tumetoka hakuna. Si mnaona kweli walikuwa na mdomo? Yaani wanaokolewa lakini wanakumbuka wapi? Na nini wameona? Ambie jirani kaburi. Unajua tatizo la mtu wa kuongea sana na Mungu anamnyamazisha kwa sababu ataanza kuwakumbusha yale ilipita. Wewe ushakaa kwa unakumbushwanga? Unajua last time nilikuitisha au kunipa? Na leo tena au kunipa? Alafu saa hizi unaniambiaje hauna pesa? Hauna pesa. Si last month ulilipwa? Alafu leo kwani zilienda wapi? Yaani unafanyanga nini wewe? Na unajua mwenye anakuuliza pesa yako, mshahara yako, yeye amekaa kwa nyumba kitako, atoki. Mama, kama uko hapa tu, wewe unashinda kwa nyumba asubuhi mpaka jioni. Ukipewa 200 ni matusi unaachilia, hauna akili. Narudia. Nasema narudia. Wewe hujafanya kazi, haujagombanishwa na muhindi, haujagongwa na nyundo na msumari, haujashinda njaa. Wewe umeshinda, umekula kama kuku ya giredi kwa nyumba, bado unataka kuongezewa. Shame on you. Toka hata wewe fanya kazi. Kuna mama anajikalisha mlango, ukipewa sukuma unatusi bwana yako na wewe hujatafuta. Shame on you. Ni pesa gani unanipea? Inafanya nini? Wewe ulichomwa na jua, Ulichomwa na jua, uliza jirani, unaongeanga sana ukipewa pesa kidogo. Ulitoka ukachomwa na jua. Unajua ile matatizo huyo jamaa amepitia ndio arudi kwa nyumba, mtoto wa mtu. Niambie jirani, unajua shida yako ni mdomo, hakuna kitu kingine. Mwambie unaenda church ya Pastor Kibira lakini tatizo mdomo. Mwambie hivyo, mwambie usimuogope, mwambie tu unajua kwa Kibira unaendanga lakini tatizo mdomo. Kwanza hiyo ujinga niliona iko Western na Nyanza. Mimi naongea ukweli. Kuna wamama tu yeye akioleka hana kitu ingine. Yeye anataka kae mlango. No wonder every year analea. Ana akili ya kazi. Hata kuuza njugu hawezi. Ah, niko hapo. Niko hapo. Ah, ndio wanasumbua, niombee nipate mtu tusaidiane maisha. Wewe upeleke mzigo kwa mtoto wa wenyewe. Kunywa maji Benai kuingia mzuri. Ambia jirani jifunze kufanya kitu. Unajua watu hawafanyangi kitu ndio wako na midomo mingi. Wale hawafanyi kitu. Maanake ukiwa busy hauna saa ya kuongea. Ah, sijui kama mnanielewa. Ukiwa busy hauna saa ya kuongea. Kazi inakupeleka mbio mbio. Na ukirudi nyumbani ulichoka kama gunia ya mahindi. Unauliza nitakula saa ngapi nilale. Lakini ameshinda mchana yote. Usiku angali afro. Hata kuna mama ameoleka lakini DJ Afro haachangi. Saa 7 ya usiku ni DJ Afro ana watch. Sasa watoto watawatch Afro ama mama una watch Afro? You know we have some battles. You cannot win by shouting. You cannot win by shouting. You will win by silence. Na Mungu aliwabariki. Unasikia ukitaka kujua jamaa yako, saa chakula unasikia hakuna story nyingine. Hata kuangalia, hata ni sio rahisi uangalie TV. Hata nikauliza mwisho mnaangalianga TV saa ngapi? Hakuna, ni news, na hata hiyo news unakatiziwa. Na ni wewe ulinunua. Wewe ndio ulinunua TV. Na remote unanyimwa. Mpaka unaambiwa usiende ulale. Wewe unafikiria ni kitu ya maana wanataka kuocha. Afro waya. Afro cinema huko. Hata hizi tafuta mahubiri, haizi. Mpaka unasikia mpaka mama anaambia mtoto, nitakuchapa mpaka udangamanye. Yaani mpaka unauliza, yani nikajua huyo ni wa Afro cinema, dangamanya Afro cinema huko. Inamaanisha nini?
Unarusha mdomo na mahali hata huku participate. Hata ukauliza ni duka gani iliuza TV. Haujui. Na sisi Mungu alitusaidia tu. Unajua saa zingine tunatokanga nje network haiko. Hata kama tulikanyaga matope venye mvua inanyesha hivi. Sisi hatukumbukangi tuliingia kwa nyumba, tunaingianga tu na we. Nachafua nyumba ya nani? Unachafua nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Wakati landlord anaonekananga. Yaani kukishalipwa nyumba ni yako. Mungu aliumba viumbe vya ajabu. Mungu aliumba viumbe. Viumbe. Ambia jirani, problem ni mdomo. Problem. Problem ni nini? Mdomo. Ndio kila mara Mungu angefanya kitu alikuwa anasema watu wafunge mdomo. Hey. We. Kuna vita huwezi pigana kwa kufungua. Vita vingine ni kukimya, kunyamaza. Jina la Bwana litukuzwe. Vita vingine unanyamaza, huwezi ongea. Ukinyamaza unashinda. Jina la Bwana litukuzwe. We, ulifika wapi? Hapa. Hapo.
Inasema, je, ni kwa
Ni mstari gani?
mstari, wacha tu nianzie 19, 10, 10.
Tena.
Farao alipokaribia, Waisraeli wakainua macho yao, wakaona Wamisri wakija nyuma
Aha. Wakaona Misri wanakuja wapi?
yao, wakashikwa na hofu, wakamlilia Bwana,
Aha. Wakashikwa na hofu, wakaanza kumlilia Bwana ambaye ni Musa.
wakamwambia Mose, je, ni kwamba hayakuwako makaburi huku Misri?
Wakaambia Mose, na kuuliza Musa, tunakuuliza vizuri, makaburi hayako huko umetutoa?
Hata umetuleta tufe huku
Wewe umetuleta tukufie hapa.
Umetufanyia nini kututoa Misri?
Mbona umetutoa huko, umetufanyia makosa gani haya?
Hatukwambia tulipokuwa huko Misri,
Si wewe tulikuambia jirani, watu wa midomo wanaambia mpaka si tulikwambia wewe? Si tulikwambia hata tukitoka. Yaani umetuleta huko, umeona hakuna makaburi? Hakuna. Musa bado anasikiza. Anasema umetuleta jangwani, eh? Musa, unataka tukufe? Musa, si tulikwambia?
tuache tuwatumikie wa Misri?
Wewe tuache turudi wapi?
Ingekuwa vyema zaidi kwetu kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Afadhali turudi tutumikie wa Misri kuliko kufa. Ambia jirani, tatizo la kufungua mdomo unaongea hata ila istahili kusemwa.
Jangwani.
Kwani hamuongei hapo? Mbona mmeninyamazia? Mbona mmenyamaza hiyo? Unataka kusema ati hapo ni wewe? Si nyinyi mnafunganga midomo? Aha.
Mose akawajibu Waisraeli,
Musa akawajibu, nyinyi msiogope, nyinyi simameni imara.
msiogope, simameni imara imara, nanyi mtauona wokovu wa Bwana atakaowapatia leo.
Aha. Aha. Aha.
Hao Wamisri mnaoona leo
Hao mnaowaona leo hamtawaona tena.
kamwe hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi,
Musa akawaambia, Jehova atawapigania
nanyi mnatakiwa kutulia tu.
nyinyi. Kile mnafanya, mdomo mingi muache, kulalamika muache, nyamaza. Ambia jirani, tatizo lako ni kulalamika kwingi. Sikuwa nafikiri naongelesha binadamu hapa. Ilibidi waambiwa nini? Kwa sababu shida ni nini? Kulalamika. Eh? Kulalamika. Wewe unaonanga ni nini ukikosoa unasindaga ukiimba?
Hatuendi mbali, si tunaenda na wewe tu. Angalia jirani, mwambie, si unajua chenye unaimbanga ukikosewa venye unaanzanga. Unaanzianga wapi? Hawezi nyamaza. Eh? Hata ukipigiwa simu. Ni nini? Ni ng'ombe ingine hapa. Unaona venye ananiongelesha hapa. Imagine ananiambia hivi, mimi nilitaka kwenda salon. Imagine akaniambia kesho. Alafu ime. Kunda tena kushineshi. Nilioleka nini? Mwanaume gani? Mwanaume. Mimi nadhani wewe ni longi tu. Yaani shida ya mdomo, shida ya mdomo. Nimesema shida ya mdomo. Yaani hata kazini unaanzanga na yule mwenye ako kwa gate. Ajui hata kama mlikosana. Unaanzana na yeye. Ambia jirani, Mungu hata kupigania kama unapenda kufungua mdomo. Wewe ongea. Wewe unaona hata deliverance zingine hapa zinafanyikanga hapa sababu ya mdomo yako. Unajua umetoka maombi alafu unasema, "Hey, nimekutokea huko. Ngoja venye kutaona, ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Utajua ujui. Unacheza tu na Pastor Kibira. Alitoa zote, ngoja zinarudi kwako, zina fire back kwako. Unajua kuna vita ingi. Unajua kuna watu tatizo. Mimi hata hii vita napigwanga huku ni mdomo yako. Bwana akasema waambie wanyamaze, mimi nitawapigania. Siri ni moja, unataka Mungu akupiganie, tumia silaha moja. Mungu anataka tu uwe na silaha ya ukimya na umruhusu aanze kupigana. Jina la Bwana litukuzwe. Manake tunaona mbele ya Waisraeli tulikuwa na Red Sea. Farao akawa nyuma yao na jeshi. Tukaona kando kuna milima, hakuna mahali wangelienda. Kile waliona peke yake ni kurudi wapi? Misri. Unarudi wapi? Wewe unaona mahali huko kikiumana sana unakumbukanga wapi? Gonga mwenzako na bega hivyo, muulize, wewe wakati kimeumana unakumbukanga wapi? Wewe wakati kimeumana wewe ni nini nakujanga kwa akili? Mpaka unasema usifikirie kwetu nilifukuzwa. Bado baba yangu ananipenda. Bado atarudi kwetu na nitakaribishwa. Ambia jirani, wewe ni Muisraeli original, wewe ni Muisraeli original. Waisraeli original wana mdomo. Mungu anawapenda lakini tatizo mdomo. Tatizo anyamazi. Anyamazi. Neno moja utasambaza kwa watu hata wale hawakukua. Ndio Bwana akawaambia nyinyi nyamazeni, waambie hawa jamaa ugonjwa ni moja, huwa hawafungi. Si mliona venye Miriam alifanya? Mnajua Miriam ni dada ya nani? Wakati aliona bibi ya Musa, wewe unaona aliongea nini? Ukitaka kujua ni watu wa midomo. Wewe unaona aliongea nini? Wewe nakuuliza, wakati aliona bibi ya Musa alianza kuangalia yeye na alioa kitu gani? Angalia miguu. Angalia vile kinakaa. Na ndugu yetu alioa akauliza Caleb, nakuuliza wewe unaona ndugu yetu alioa nini? Ndio tatizo. Unajua ukikaribia, ukikaa na mtu wa mdomo, hata kama wewe uongeangi, utajipata umeongea. Kumbe hamjaisoma. Alafu unanisumbua hapa ati dada yako anakusengenya ama ndugu yako anakuongeanga vibaya. Wanakuongea. Miriam alikuwa wa kwanza. Aliuliza Musa, na kweli bibi ya Musa mnajua venye alikuwa anakaanga. Unajua waliangalia miguu, waliangalia miguu. Wewe hujui hapa nyuma, hapa nyuma ilikuwa inakaa aje. Ni kama ungetupa one bomb inaingia inaishia, ni kama coil box. Lakini Miriam akaanza kuuliza, "Woi, ndugu yetu anaongeanga na Mungu." Akanyamaza, akaona hapati support.
Manake Musa ajibu. Akauliza Caleb, Caleb nakuuliza, ndugu yako akioa, umeona huyo bibi vile kinakaa? Umeona venye kinakaa? Huyo sasa wewe unaona akizaa tazaa mtoto aina gani? Unajua akaoga. Na kumbe hajui kuna mtu anapiganianga mwingine. Kumbe Mungu na yeye anasikia polepole. Anauliza, yani dada yako anakusengenya na ndugu yako uko chini. Wacha nikusaidie. Pana sumbuana na mtu aliye na kimya. Haujui kile kinampigania. Nasema usisumbuane na mtu aliyekunyamazia. Hauelewi anayepigana vita zake. Musa hakuwa anaongea sana. Walikuwa wanajua huyu kwa kuongea ni shida. Kitambo aongee mbili. Anauliza, wewe ushaipotea kwa barabara na ulize mtu unaenda wapi? Huko. So labda walijua Musa. Walijua Musa. Na kweli Mungu alijua hii jamaa haiwezi ongea. Kilikuwa kinaongeanga tu ile Mungu amesema. Yenye Mungu hajaongea Moses hakuwa anaongea. Lakini Mungu akishaongea Musa anaongea vizuri, anawaambia Bwana anasema, lakini kikuja kwake. Sasa wengine wenyu mnaongeanga tu vizuri mkiwa church prayers. Baada ya prayers kama Sunday hii. Ambia jirani, chungana na mtu amenyamaza, achana na huyo mtu. Kwanza mtu anapenda maombi na amenyamaza na unaongea matope na akuongeleshi akujibu. Wewe hujui kile kitakukuta. Yule ambaye anamsaidia yeye ndio anashukanga peke yake. Niliona watoto wakiimba hapa siku nyingine parara pa para para para. Parara. Para pa para para. Funga mdomo. Kumbe mnajua. Na hata muimbiwe hizo nyimbo bado hamfungangi. Kwa sababu Mungu hata aliongea lakini wewe bado ni shida. Unajua kuna watu hata mdomo wako peke yake imetosha kufukuza customer kwa stock yako. Kwa saloon. Saloon. Nauliza swali, mnisaidie vizuri. Sina ubaya, kazi ni kazi. Lakini mniulize, wewe unaona salonist wako anakuanga kimya, anakuanga mingi? Mimi nilikuwa nauliza tu swali. Unajua kila mtu anaenda salon tofauti. So from the experience mahali unashukwa. Nilikuwa nataka nijue tu pole pole. Kwa sababu nyinyi wote mwendangi saluni moja. Kuna ile saluni unaendaka tu huyo huyo unapata anaimba nyimbo zake, kigosho zake na anakutengeneza nywele. Mmoja. Rare. Na sijui nimefikaje huko, acha nirudi. Na nimetoka huko, nilikosea. Na unajua Mungu anapatianga mtu kazi kulingana na kipawa. Unajua kuna watu tu ndio ni kipawa, na ndio sababu Mungu ana regulate kidogo. Anasema ukifikia kukiwa kubaya funga mdomo. That's why. Brenda, wewe ule anakushukanga anakimianga kimya. Au wanange hata mtu akipita ameanza kumsengenya na amjui. Ama nyinyi zenyu zote salon zenyu ziliokokanga watu. Ndio kuna watu hapa hata nikuombee wewe uongeangi sana, nikuombee uende ufanye kazi saluni, huwezi pata. Kwa saluni nataka mtu parara mingi. Na wewe unaniambia hapa niombeni niende huko. Wewe ukitaka hiyo weka yako. Usiende kuajiriwa. Saluni ya kuajiriwa mpaka ukuwe na mdomo.
Jirani, tatizo la wanadamu ni mdomo. Unajua kuna watu customer walienda tu sababu ya nini? Na pia wanakuja sababu ya nini? Lakini nitafanya research kwa wale wapendwa wanashiriki hapa na wako na saluni. But wawili ninajua wawili wanakuanga panganga, wananiogopanga tu. Tuko na wengi. Kuna mtu anyamazangi tarumbeta. Ndio kuna vita Mungu akitaka kupigana lazima ufunge nini? So ukitaka kumuwinda kumaliza adui yako, funga nini? Utakapofunga adui unammaliza. Jina la Bwana litukuzwe. That's why God said, the Lord shall fight for you and you shall hold your peace. Unataka vita Mungu akupiganie, usichukue nafasi ya Mungu. Unapoongea unachukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Na Mungu anataka, wakati anataka kupigana vita, anakutumia wewe ufunge mdomo. Na silaha iliyo mbovu, iliyo nzuri ya kuua na kumaliza ni mdomo kufunga. Wewe unaona ukipata kazi ulipo shilingi 50,000 na ufunge mdomo, nani anaboroka? Lakini 25 tu. Round umebahatika, umefulia yako tu, mtu amekupa 350. Hata mwenye kwenda na yeye atajua ulipewa 350. Alafu anaanza kusema, na siku unapoanga ngapi? So huko unaenda, tutaenda na we? Asubuhi anakuamkia muende. Kataa kuenda. Nakwambia unaringa tu. Unaringa tu. Yaani una roho mbaya kama ya mende. Wewe ni roho mbaya. Tatizo ni nini ilikufanya? Unajua kuna mtu hata akiwa na pesa afungagi mdomo. Ndio hiyo plot mzima itajua uko nayo. Unaniambia nini? Unaniambia nini na mimi nakulisha? Niliona mwingine anamwambia wewe unaniambia nini? Kama sio kwenda hii kazi, wewe unafikiria hata hiyo shati ungevaa ungekuwa nayo. Mwanaume gani analishwa na bibi? I want you to learn three things here. When you keep silent, God takes responsibility for the battle. Wakati unanyamaza, basi Mungu anakuchukua jukumu la kupigana vita. God takes responsibility for the battle. Ni kuonyesha kwamba wewe huwezi, basi Mungu anachukua nafasi. Jina la Bwana litukuzwe. That's why he said the Lord shall fight for you. This means the battle belongs to God. Wakati Mungu anasema nitakupigania vita, inamaanisha kwamba anahamisha vita kutoka kwa adui yako na wewe anaenda nazo yeye na adui yako. Inamaanisha the battle belongs to God. Jambo lingine inamaanisha the responsibility is shifted to him. Inatolewa kwako, inapelekwa kwake. Uzuri wa kuwa kimya, you are shifting the responsibility and the battle. Wewe ndio ungepigana, lakini sababu Mungu amekwambia ukimye, unahamisha vita, unampatia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. So wakati unanyamaza, unahamisha vita, unampatia Mungu vita zako. Jina la Bwana litukuzwe. Na hii inamaanisha kwamba unapokimya, unamjua anayekupigania, hauko peke yako. When you are quiet, when you are silent, you understand In that war you are not alone, but God is with you. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la pili, silence is an act of faith. Ni ishara ya imani. Silence is an act of faith. And you shall hold your peace. Ni ishara ya imani. To hold your peace means, nataka nikupe vitu vitatu ama vinne tumalizie hapo. To hold your peace means, ama kuwa kimya kuna maanisha nini? Jambo la kwanza, stop complaining. Inamaanisha hautalalamika ama hautanung'unika kwa zile vitu unaviona. Secondly, stop panicking. Usiwe na hofu, ni kuacha kuwa na hofu. Jambo la tatu, stop speaking. Usiongee. Don't speak. When the Lord is fighting for you, don't speak. Lastly, stop trying to control everything. Usiwe wewe ndio unataka kuelekesha venye kutakuwa. Ni Mungu anajua vile vita vitakuwa. Wewe hautakuwa na techniques za kupigana. Ni Mungu anajua techniques za kupiga adui zako. Tekniki ya Mungu namba moja, alimfanya Farao awe na moyo mgumu. Tekniki namba 2 Mungu alitumia, aliwaruhusu waondoke, lakini akabadilisha ule mchanga ukawa udongo na magari yakakwama. Alijua. So kuna vitu vingine ile Mungu apigane. Usiseme wewe ndio utacontrol, wewe ndio unajua venye utahandle. Wakati unasema unatamani huyo mtu anakoroga akufe, wewe unafikiria ni nani ana control? Ni wewe. Therefore this verse, the Israelites were crying out out of fear and blaming Moses. Fear has filled their mouth. Ukiona mtu anaongea sana, kuna kitu kimejaa kwenye kinywa. Ni nini? Fear. Naomba Mungu atuondolee fear ya kwamba vita vingine tupigane kama tumenyamaza. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine, victory comes without your struggle. When God is fighting your battle, victory will come without your struggle. Ushindi utapatikana bila wewe kung'ang'ana. Hawezi ng'ang'ana wakati Bwana amesema nyamaza, anaenda kupigana vita. Ushindi utapatikana wakati wewe umekaa na umetulia. Jina la Bwana litukuzwe. Si Mungu atusaidie. Naomba Mungu atusaidie. Tuanze kujifunza kupigana vita vya ukimya. Wakati mambo yanaharibika, wewe muite Mungu. Na kama unajua Mungu anakupigania, don't control the situation. Allow God to fight the battle. Wakristo wengi wakati Mungu anakupigania, sasa wewe pia unataka kuanza vita. Mungu hawezi kukupigania na wewe pia unafanya nini? Kuna nyakati Mungu anasema wewe nyamaza, yeye apigane. Nyamaza tu. Tunaona kuna mahali aliambia Waisraeli, hapana, nyinyi mnyamaze alafu mpige kelele, mtashinda. We are going to apply a weapon of silence to fight our enemies. Jina la Bwana litukuzwe. Hatutaongea, hatutalalamika, hatutasema ni sisi tunajua cha kufanya, lakini Mungu anayekupigania yeye atakupigania. Akasema nyamaza. Manake Waisraeli walinung'unika, badala wamlilie Mungu wanamnung'unikia Musa, turudishe twende. And the victor does not complain. Yeye anatulia, hana kung'ang'ana. Si Mungu atusaidie. Tujifunze kupigana vita vya ukimya. Ukimya wako utamwangusha adui yako. Ingine imebaki tutasoma tena. Ambia Bwana asante kunisaidia.
Kuna hali ingine umejipata kwenye matatizo ni kwa sababu ya kuongea. Kuna hali nyingine umepatia adui nafasi ya kukupiga, sababu ulipoongea ulimpatia siri zako zote. Kuna watu tumewaruhusu maadui kutulemea. Kuongea kwako sana kunamfanya adui apate nafasi, ama unamsaidia maadui kukupiga. Wakati adui